Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, uko wapi bwana?
Nipo Kasumbalesa, Kazola Mimba. Niko tuseme tu kwa kifupi Mwakilembe, niko Sumbawanga.
Oh.
Niko Sumbawanga na wale wote ambao pengine wanahitaji kuonana na mimi kwa lengo la kupata kitabu, lakini kwa mambo mengine pia nipo Sumbawanga.
Sawa.
Ndio Mwakilembe.
Tumeona mchezo wa vita umebadilika sasa hivi kati ya Urusi na Ukraine.
Ndio. Ndio.
Sasa Urusi yule tuliyemzoea sio huyu wa sasa ambaye tunasikia kila siku Zeleboy anaendelea kupiga Moscow kwa drones. Na sasa ni nini hasa kilichobadilika hapo?
Unajua mwalimu, mwanzo kabisa tulikuwa tunazungumza kwamba Vladimir Putin anakiishi kile anachokisema na sio kuishi kuyasema yale ambayo hayaishi. Vladimir Putin ni jasusi wa zamani wa KGB kwa Ulaya Mashariki. Huyu mwalimu ni jasusi kweli kweli na ameweza kuhimili vita dhidi ya Ukraine ikiwa na washirika wake NATO. Sio washirika wake moja kwa moja, ila ni mshirika. Unajua ni kama vile unavyoona huku kwetu huku Afrika kuna washirika wa taifa la Marekani. Na mshirika wa taifa la Marekani ni Kenya.
Ndio.
Ndio mshirika wa moja kwa moja ambapo mpaka taarifa za kiintelijensia, mambo ya kiuchumi na mambo hapa na pale, basi Kenya ndo anapeleka nchini Marekani. Yaani, na ukienda pia kwa upande wa Afrika Kaskazini, mshirika wa karibu sana ni Misri, japo nashangaa kwa nini safari hii wa Misri hawaruhusiwi kuingia nchini Marekani, hawezi kupata visa mpaka waende Ethiopia na maeneo mengine. Sijajua ni kwa nini. Lakini ukiona Mashariki ya Kati, mshirika wa karibu sana toka nitoke, yani baba mmoja mama tofauti tofauti, namzungumzia Israeli, ni mshirika wa karibu mno wa Marekani.
Marekani.
Lakini ukija kuangalia ndani ya Ulaya pale, Ukraine sio amejaribu kuomba kujiunga kwa sehemu ya NATO, lakini waliwaambia kwamba hatuwezi kukuingiza NATO kwa sababu nchi yako ipo katika hali ya vita, usije ukatutumbukiza kwenye vita. Unajua Mwakilembe, wazungu wamekuwa waoga sana sana kwenye vita, waoga mno kwa sasa hivi. Sijajua ni kuna shida gani hapo Ulaya mpaka katika suala zima la ubora wa kivita duniani wazungu hawapo. Yaani ukimtoa Marekani, yani Uingereza akatupwa kule, Ujerumani katupwa kule, CUK, Ufaransa hawapo kabisa kwenye mambo ya vita. Kwa hiyo useme kwamba eti katika nchi bora kivita duniani sasa hivi ni zipi? Hapana. Ilikuwa ni miaka 1980 mpaka mwaka 1200 na 2010 hapo ndo walikuwa kama bora. Sasa hivi hakuna, sababu hawajashiriki operation yoyote maalum. Ili uwe bora lazima ushiriki operation mbalimbali na unakuwa bora, kama ilivyo kwa taifa gani ili taifa gani tena mwalimu? Nani huyu nani? Kama ilivyo kwa taifa la Irani. Unaona, Irani ni moja ya mataifa yenye nguvu kijeshi duniani. Yaani katika ile 15 bora au 14 bora, basi huwezi kuiacha Irani pale. Si umeelewa mwalimu? Kwa Irani ni bora sababu gani? Irani ameweza kusimama kidete akapambana na akayagonga mataifa kama 10 hivi, alafu watu wakakaa kimya. Sasa umeona, sio jambo la kawaida, usichukulie kawaida kawaida mwalimu. Unajua nyie mnachukulia vitu kawaida kawaida.
Sawa.
Nafikiri vitu ni kawaida lakini sio kawaida. Sasa nirudi kwa Vladimir Putin wa Urusi. Ambapo tunashangaa kwa nini miaka 5 vitani? Sababu kina Sun Tzu anakuambia kwamba vita vya muda mrefu huwa ni vibaya sana. Ni kama huwezi vita vya muda mrefu basi ingia kwenye makubaliano kama ilivyo kwa Marekani. Si umeona Marekani alivyoondoka na sasa sijajua ni aibu ama ni aiba. Marekani anajua kabisa vita vya muda mrefu ni hasara. Anajua Marekani fika. Umeona? Wao operation zao za mwezi mmoja, wiki mbili, wiki tatu, wakishindwa tuingie kwenye mazungumzo. Lakini hawawezi. Umeona? Hawawezi. Umeona? Kwa hiyo na mpango wa Marekani tangu mwaka 2012, tangu mwaka 2008 alipoingia madarakani Barack Obama, alisema kwamba kuanzia sasa hatutakuwa tayari wanajeshi wetu wakafe ovyo ovyo vitani. Jeshi wa Iraki walichinjwa kama kuku wa kisasa, wanajeshi wa Marekani kule nchini Iraki. Kwa mwalimu, Vladimir Putin ameomba mazungumzo. Sasa hii ni kwa mara ya kwanza Mwakilembe. Unaona Putin anaomba mazungumzo. Putin anaomba mazungumzo.
Eh.
Putin ameomba mazungumzo, lakini kuomba kwake mazungumzo ni kwamba anataka mazungumzo ila ambayo yatakuwa yanamfavor yeye. Ameomba mazungumzo kurejelea mazungumzo yaliyofanyika mwaka 2022 na mwaka 2022, basi ndio tufuate mikataba hiyo, kwa maana kwamba kulinda maslahi yake.
Okay.
Na hii mpaka Putin anaomba mazungumzo katika vyombo vya habari vya kimataifa kwamba tuzungumze, ni baada ya kuona mashambulizi yasiyokuwa na kikomo, mashambulizi yasiyokoma, mashambulizi yasiyokuwa na mwisho, mashambulizi mfululu, mashambulizi ya kukera, mashambulizi ambayo ni drones za kufa mtu zinatumwa kutoka upande wa Ukraine kuelekea Urusi, kuelekea Moscow.
Eh. Mm.
Sasa Moscow inapigwa, drones zinakwenda mpaka Petersburg. Miji mingi ya Urusi wananchi wana hali mbaya. Unaposikia hakuna umeme si wapi, si hakuna umeme si Irani, hakuna umeme si Gaza, wapi? Urusi ndo hakuna umeme mazima. Urusi ndo hakuna maji, hakuna umeme, hakuna huduma, wananchi wana hali mbaya mno. Sasa majimbo ya kusini mwa Urusi kuanzia Moscow. Kwa sababu gani? Ukraine amelenga shabaha.
Mm.
Amelenga shabaha Ukraine. Kwa Mwakilembe nisema wazi kabisa kwamba Vladimir Putin ni mwamba, ni kiboko tunamfahamu, lakini sijajua kuna wapi anasinzia. Wapi Vladimir Putin anasinzia, sijajua ni wapi. Kwa mwalimu amepigwa sana na Ukraine aliandaa vijana. Kama unakumbuka tulikuwa tunachambua, kama watu walikuwa wanakumbuka watu vizuri, mimi kumbukumbu zangu zote zipo kichwani.
Yeah. Ndio.
Kipindi nachambua IBM na kwenye UKUU wa Mwafrika, kama watu nakumbuka IBM ile kubwa ya kwanza na IBM nyingine hii, tulisema kwamba Zelensky anajiandaa, yupo katika mpango wa kutengeneza makombora ya masafa marefu na ameshatengeneza tayari hapo mengine, kama unakumbuka vizuri.
Eh, ndio.
Na hii ni kuondokana na utegemezi, ni kama vile unavyoona Mwajemi alisema mimi nitapigana mwenyewe. Putin anasema kwamba wewe Mwajemi, wewe Mwajemi, tuombe msaada sisi tukusaidie. Akasema hapana, nitapigana mwenyewe. Umeona, yaani Mwajemi amepigana mwenyewe.
Mm.
Kusimama mwenyewe sio kazi ndogo. Jamaa akasimama mwenyewe. Unajua dunia imebaki inashangaa, akasimama mwenyewe Mwajemi.
Eh.
Sasa kumbukwe Mwajemi alimsaidia Urusi ya zile drones zile za kamikaze zile ambao Urusi alizibadilisha kamikaze, Majeran 1, Geran 2, ma drones yale yote, mafataa sijui Shahidi. Ukraine Iran alimsaidia Urusi. Sasa hivi sijui msaada umepungua, tuelewe. Lakini fahamu ya kwamba Zelensky aliapa kuunda makombora masafa marefu na ameshaunda nayo. Umeona?
Mhm.
Na kuna mengine alishazindua tayari ya masafa marefu. Umeona? Ambayo anaweza kapiga popote ndani ya Urusi, popote ninavyokuambia. Umeona? Na pia vile aliapa mwaka 2023 alikusanya vijana tofauti tofauti, zaidi ya vijana 10,000 ndani ya Ukraine walikusanywa kwa ajili ya kuunda drones mbalimbali. Umeona?
Eh.
Zikauzwa drones zile ni ndogo, ni ndogo mfano wa kiatu, ndogo drones, yani drone ndogo mno. Sasa hivi ana madrones makubwa kama ndege na yani unaweza kazi ndege zinapita kumbe ni drones. Sasa hizo ndio nyingi. Sasa ana wale vijana wale drones controller zaidi ya 4,000. Kwa wanaweza wakacommand drones zikanyenyuka. Ana viwanja vya ndege zaidi ya 1,000 vya drones, viwanja vya ndege vya drones.
Mm.
Umeona? Kote Ukraine. Anaweza akaamua anyenyue drones zielekee wapi. Na hizo drones za Zelensky zinasafiri kilomita 1,000 na zaidi mpaka kilomita 3,000.
Mm.
Nilimsikia ndugu yetu nani yule, nilimsikia nani huyu anaitwa Mujtaba, bwana tena Mujtaba Khamenei, kiongozi mkuu mwenye mamlaka na madaraka ndani ya Irani, aliwaambia vijana wake, sasa vijana wangu wasikilizeni, sasa ingieni chimbo.
Mhm.
Sasa hivi ingieni chimbo. Unajua sijui Trump utamweza Mwajemi? Unajua inavyo tunapoelekea Trump, unajua Trump wa mwezi Mwajemi tena. Yaani kwa sababu Mwajemi ni mjanja. Haya, huko mnamdhibiti kwenye nuclear, huko anza drones. Amesema andaeni drones zenye uwezo wa kusafiri kilomita 3,000 6,000 zifike mpaka Marekani. Huyo ni nani? Huyo ni Mwajemi.
Mm.
Sawa. Sasa Zelensky anaweza kilomita 3,000. Sasa imegongwa sana Urusi na imegongwa kwenye sehemu maalum kama alivyokuwa anagonga Mwajemi kwenye nchi ya Saudi Arabia, anagonga sehemu maalum, anagonga sehemu maalum. Umeona? Na Zelensky amegonga sehemu maalum ndani ya Urusi.
Eh.
Nikusomee Sabeso Mwakilembe, kama sijausomea tuseme tu wazi kwamba wadau wetu wote ambao wapo na sisi basi wasiache kupiga simu 0762 15 50 25.
762 15 50 25 kupata kitabu cha Laana ya Madaraka ya Pesa na Damu. Ni bonge moja la kitabu. Sina haraka ya kukiuza, ni bonge ni dhahabu. Ukipata kitabu cha Laana ya Madaraka ya Pesa na Damu umepata dhahabu. Kwa kama wako tayari watapiga hiyo namba 762 15 50 25. Mwalimu, nilikuwa nimesemaje? Nimesemaje?
Ukasema nikusomee.
Nikusomee kidogo. Mambo ni mengi, uzee unakaribia, lakini tunazeeka, tuna kitu. Lakini ndio hivyo, cha msingi afya. Cha msingi afya. Utakuzeeke na vitu wewe ni Mungu. Zeeka hivyo hivyo tu inatosha.
Wewe acha kujifariji wewe.
Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo jana, siku ya Jumanne, Jumanne ilikuwa ni juzi, ni jana juzi, alitangaza kwamba nchi yake iko tayari kwa mazungumzo ya amani na Ukraine.
Juzi.
Mbona hii kauli?
Aha.
Hii kauli mbona?
Na hapo hapo kwenye hiyo kauli nakumbuka nyuma Volodymyr Zelensky alisema yuko tayari kuongea na Urusi, lakini ataongea naye kama superpower mwenzie, asiongee naye yani kama ni mtu sijui, anataka kuongea naye lakini ni kama superpower mwenzie, na Urusi wakamwekea masharti. Sasa inakuwaje leo Putin anataka yeye ndo aongee na Zelensky?
Hapo hapo sasa ndo nilikuwa nakusomea hapa kwamba wanasema utu uzima dawa, lakini Zelensky walikuwa ni mtoto. Yaani unajua Putin alimchukua kama mtoto mdogo, alimdharau. Kumbe nyuma ya Putin, nyuma ya Zelensky wako wazee. Wazee ni Umoja wa Ulaya na Marekani. Sasa Rais Vladimir Putin anataka siku ya Jumanne juzi alitangaza kwamba nchi yake iko tayari kwa mazungumzo ya amani dhidi ya Ukraine. Putin alisisitiza kwamba mazungumzo ya Ukraine yanastahili kufanyika kwa misingi ya makubaliano yaliyofikiwa na kati ya Urusi na Ukraine jijini Istanbul mwaka 2022. Umeona? Na yale yaliyojadiliwa na Rais Trump kwenye mkutano uliofanyika Alaska mwaka 2025. Kauli ya Putin inafuata mashambulizi makali ya Ukraine siku kadhaa zilizopita yaliyolenga miundombinu mbalimbali ya kimkakati ndani ya Urusi ikiwemo kwenye mji mkuu wa Moscow. Mwalimu, unajua mji mkuu ukipigwa ni aibu. Mji mkuu unapigwa ise. Unaweza ukapiga Washington wewe?
Sasa
Wewe unaweza ukapiga Washington. Umeona? Sasa mji mkuu unapigwa wa Moscow ni aibu kidogo. Ikumbuke kwamba mapendekezo hayo yanataka Putin yatumike kama msingi wa makubaliano ya kumaliza vita yalishakataliwa na Ukraine. Umeona tatizo hilo? Yaani mazungumzo ya mwaka 2022 ya kutaka Ukraine haikubali Moscow, akubali aitambue Ukraine Mashariki Donbass, Ukraine asijiunge na Umoja wa Ulaya, Ukraine atoe vikosi vyake katika mstari wa mbele, Ukraine aitambue Urusi. Yaani haya mazungumzo ya mwaka 2022 Zelensky alisema haya mazungumzo ni uchafu. Umeona? Yenye masharti ya Urusi zaidi itapigwa na kushindwa kijeshi. Ngoja, ngoja. Ikumbuke kwamba mapendekezo anayotaka Putin yatumike kama msingi wa makubaliano ya kumaliza vita yalishakataliwa na Ukraine. Urusi ikasema kwa kuwa Ukraine imegoma, mapendekezo hayo yenye masharti ya Urusi zaidi itapigwa na kushindwa kijeshi. Sasa baada ya maji kuzidi unga, mzee baba atambua kumbe mazungumzo ni muhimu, anajaribu kurudisha mpira kwa kipa, sio kati kwa kipa. Putin anasema njia pekee ya kumaliza mgogoro itakuwa ni nini? Ni vita.
Vita.
So Zelensky alikataa. Sasa Putin akasema hivi, tutatumia vita. Anasema lazima la vita ni kama vile linafeli. Mwaka wa 5 sasa hivi bado tuna mbwela mbwela. Vladimir Putin Yesu fanya jambo. Unatuangusha huku ndugu zako. Ukraine wamekichafua sio poa. Urusi ameshuhudia wingu jeusi na mvua ikanyesha yenye maji meusi ndani ya Urusi. Watu wakijua ni kiama kimefika, kumbe ni uchafuzi ambao umefanyika na Zelensky. Drones zake zote zinapiga viwanda mpaka wingu inakuwa jeusi, mwisho wa siku mvua inanyesha nyeusi. Ushakuwa na mvua nyeusi inanyesha?
Sijawahi.
Miji mingi ya Urusi kwa sasa raia wanapitia kipindi kigumu cha mgao wa umeme, mafuta maeneo mengine hayapatikani kabisa. Japo Urusi inazalisha mafuta mengi, miundombinu ya mafuta ya umeme imechomwa vibaya mno na drones za Ukraine ambazo ni kubwa kama vile ndege. Kiufupi, Ukraine imewapa Urusi lugha wanayoielewa, maana kwa kipindi kirefu Ukraine imeomba mazungumzo ya haki kumaliza vita, Urusi kakataa. Sasa hivi Vladimir Putin ameona maji yamezidi unga, anaomba tena mazungumzo, ila akitaka kwamba matakwa yake yasikilizwe. Zelensky amekataa. Kwa hiyo sasa Mwakilembe, ndugu yetu huko, nini kimemkuta mwalimu? Watu wapige 0762 15 50 25 Ili kupata kitabu cha Laana, Madaraka, Pesa na Damu. Kitabu hiki tunakiuza kwa msimu, sio kila wakati tunakiuza, sababu kitabu hiki ni dhahabu. Ni moja ya kitabu bora kabisa ambacho utakuwa umekishuhudia kuwahi kukisoma. Isaya Petro Mwakyembe, Vladimir Putin ameomba po au au ni hakuna mtu bora, hawezi kuwa bora wakati wote.
Ninachokiamini, adui huwa anaadapti mbinu za kivita kama utapigana muda mrefu, na nilikuwa naongea juzi hapa kwamba nadhani Putin pia hakutaka sana kufanya, maana unakumbuka nyuma tulikuwa tunasema Putin ni nini kinachosababisha hamalizi mchezo, kwa sababu itakuja kumgharimu baadaye. Ndo haya sasa yametokea. Lakini mimi ninachokiamini, naamini kuwa NATO walikuwa wanatafuta njia ya kutaka kuingia Urusi. Kwa Putin akawa anaenda mdogo mdogo ili asije akawapa sababu, kwa sababu juzi nimemsikia Vladimir Putin akilalamika kuwa NATO na nchi za Ulaya wanajiandaa kuja kupigana na Urusi. Kwa nini wafanye hivyo? Kwa hiyo sijui sasa ile kubembeleza bembeleza, kwa sababu kama Zelensky anapiga Moscow, yeye Putin ameshindwaje kumaliza mchezo hapo Kiev?
Amalize mchezo kivipi? Amalize mchezo kivipi yani sasa?
Zelensky anafanya nini huko?
Basi aende yeye. Basi aende yeye.
Kwani
Kama ametuma vijana ameshindikana. Ndio maana tuliwaambia Mwakyembe, Prigozhin alikuwa ni mwanaume, Prigozhin angeshamaliza yani zamani sana.
Kabisa.
Umeona? Basi aende yeye mwenyewe Vladimir Putin, atoke pale ofisini, atembee kwa mguu, aingie mpaka Ukraine akamaliza mchezo. Kwa sababu Urusi imechafuka, inagongwa sasa hivi, hamna cha Urusi tena. Yaani nipigane kupige, nipigane kupige. Sasa ina maana gani? Umechukua maeneo yote sawa, karibia asilimia 85 ya ukanda Donbass umechukuliwa, ndio. Lakini kuna amani, amani hakuna. Vita vinaendelea, Urusi inaadhibika, raia wanahangaika. Mimi nataka Vladimir Putin aende mwenyewe kijana. Sawa basi Mwakyembe.
Naam.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Haya.